Mpango wa halmashauri na bajeti yake kwa mwaka wa fedha 24/25 unakusudia kukusanya na kutumia jumla ya shilingi bilioni 36 milioni 367 8205 elfu, fedha ambayo itapatikana kutoka kwenye vyanzo vifuatavyo: mapato ndani ya halmashauri, ruzuku kutoka serikali kuu, miradi ya maendeleo na ruzuku kwa ajili ya mishahara, na mapato kutokana na mapato ya vituo vya afya vya kutoa huduma za afya, yani transfer payment. Aidha, mapato ya ndani ya halmashauri yani own source yanatarajiwa kuwa bilioni 5 milioni 239 laki nane arobaini mia saba thelathini na nne elfu. Kwa mwaka wa fedha 24/25 bado halmashauri inaendelea kutafuta fedha kutoka kwa wadau mbalimbali wa maendeleo kwa lengo la kuongeza ukomo uliopo ili kutoa huduma zaidi kwa jamii kama ilivyo lengo kuu kwa halmashauri. Hata hivyo, halmashauri inaendelea kushirikiana na wadau mbalimbali wa maendeleo na wizara ili kutekeleza mahitaji ya jamii na kutatua changamoto zilizopo kwa nyakati tofauti kulingana na uwezo wa halmashauri na wadau wa maendeleo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya wananchi wa wilaya ya Nachingwea inatoa shukrani kwa Mheshimiwa Rais wa awamu ya sita wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea fedha nyingi za utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Pia tunatoa shukrani kwa wadau mbalimbali wanaoshirikiana na wananchi wa wilaya ya Nachingwea katika kutekeleza shughuli mbalimbali za maendeleo kama ifuatavyo: Moja, Ofisi ya Rais Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, yani TAMISEMI. Mbili, Wizara ya Fedha. Tatu, Ofisi ya Rais Wizara ya Mipango na Uwekezaji. Nne, Sekretarieti ya Mkoa wa Lindi. Tano, Ofisi ya Mkuu wa Wilaya ya Nachingwea. Sita, wadau wote wa maendeleo wa ndani ya Nachingwea na wa nje ya Nachingwea. Saba, na taasisi zote za serikali na zisizo za serikali tunaoshirikiana nazo. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba sasa kuwasilisha mapendekezo ya mpango na bajeti wa bilioni 36 milioni 367 na 245 elfu unaotarajiwa kutekelezwa na halmashauri ya Nachingwea kwa mwaka wa fedha 24/25 kwa ajili ya majadiliano na mashauriano kama ilivyochanganuliwa kwenye.
Ili tukamilishe yale yote ambayo tulijipangia mwaka jana, twendeni tukasimamie makusanyo ya mapato, sababu tukiwa lele mama, manake hatujakusanya yale matarajio yetu, hatutaweza kukamilisha bajeti yetu, kwa sababu tumepangia kutokana na makusanyo ambayo tunaenda kuyakusanya. Twendeni tukasimamie, lakini na hii bajeti ambayo tumeipitisha leo, twendeni tukahimiza wananchi wetu, sababu Nachingwea tunategemea sana ushuru kupitia mazao ya biashara. Twendeni tukahimiza wananchi wetu walime mbaazi. Mheshimiwa Rais ametafuta soko, soko liko wazi. Baada ya mbaazi kwa mboga, sasa mbaazi biashara. Twendeni tukahimiza wananchi wetu walime mbaazi na mazao mengine ya biashara ili tuweze kupata mapato. Basi kwa maneno machache, mimi naomba nitamke baraza nimelifunga.